Kwa jina naitwa James Eustace Bazitsa, Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyamiaga. Kimsingi namshukuru Mungu, namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna alivyosikia kilio cha wananchi wa kata hii. Baada ya mimi kuchaguliwa mwaka 2020, nilienda na hoja halmashauri baada ya kuwa nimefika kwenye tenki hili, tenki ambalo limejengwa miaka ya zamani sana, hata kabla mimi sijazaliwa. Nilipopita maeneo haya nikakuta kuna tenki hili na nikagundua kwamba tunapata changamoto ya maji kwa kijiji cha Nyamiaga, wakati zamani wananchi wa kijiji hiki walikuwa na maji. Kwa mimi kwa kushirikiana na viongozi wangu mbalimbali ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, tukaanzisha mchakato wa kutengeneza taarifa kwa ajili ya kuomba mradi wa maji. Mapema kabisa nilienda kuomba RUWASA waweze kunisaidia kukarabati tenki hilo lililozeeka naloliona. Lakini mwisho wa siku badala yake watu wa RUWASA wakashauri kwamba tutatumia gharama kubwa sana bure kwa ajili ya ukarabati tenki ambalo ni la miaka mingi sana. Baadaye wakashauri kwamba watatusaidia kwa ajili ya kujenga mradi mpya wa tenki na kwa ajili ya kuwasambazia wananchi wa kijiji cha Nyamiaga na vijiji jirani maji. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ombi hili alilisikia. Baada ya hapo, Mheshimiwa, kimsingi nimpongeze mtendaji wangu wa kata aliyehama anaitwa Mheshimiwa Sofia Mapunda kwamba alinipa ushirikiano mkubwa. Kila baada ya miezi mitatu tulipoenda kuisoma taarifa ya kata ya Nyamiaga, tulipeleka maombi kwa ajili ya wananchi wa Nyamiaga kupata maji. Sasa Mungu akakisikiliza kilio cha wananchi wa kata yake. Ndio Mheshimiwa Rais akawa ametenga bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa tenki hili, tenki ambalo litaanza kujengwa baada ya yani tunajenga msingi mita 9, baada ya mita 9 hiyo tunajenga tenki la kuvuna maji lita 200,000 kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa kata ya Nyamiaga, kijiji cha Nyamiaga na vijiji jirani kikiwemo kijiji cha Murukurazo. Kwa baada ya kuwa tumepata hela hiyo, nyie ni mashahidi, mnaona mradi huu umesainiwa tarehe 25 mwezi wa 3. Namshukuru Mungu vile vile kwa kumleta mkandarasi mahiri, mkandarasi wa viwango ambaye siku ya kusaini mkataba alikuja na vifaa kwa ajili ya kuanza kujenga mradi. Na nyie ni mashahidi, hata mwezi haujafika, lakini mnaona spidi ya ujenzi wa tenki inavyoendelea. Sambamba na hivyo, mnaona jinsi mitaro imechimbwa kijiji kizima, lakini na mtaro wa kuleta maji kutoka kwenye chanzo kule tayari mafundi wako wanaunganisha mabomba na wengine wako wanafukia. Nadhani ndani ya mwezi huu au mwishoni mwa mwezi huu, alichonihakikishia mkandarasi ni kwamba tutatumia maji haya kwa ajili ya kujenga tenki kule juu.
Na Mheshimiwa Diwani, mradi huu unatarajia kuhudumia wananchi wangapi?
Ni zaidi ya wananchi 5,000, ndugu mwandishi wa habari. Zaidi ya wananchi 5,000, kwa sababu utawahudumia wananchi wa kijiji cha Nyamiaga, utawahudumia wananchi wa kijiji cha Murukurazo na vijiji jirani, na wenyewe watanufaika na mradi huu.
Na mradi huu unatarajia kukamilika mwezi wa ngapi na uanze kutoa huduma kwa wananchi?
Huu mradi, ndugu mwandishi wa habari, wakati anasaini mkataba mkandarasi alisaini kwamba ataujenga ndani ya miezi 6. Lakini yeye baada ya kusaini mkataba huu alinithibitishia mimi mheshimiwa diwani wa kata hii kwamba ndani ya siku 90 wananchi wa kijiji hiki watakuwa wameanza kutumia maji. Na mimi dalili naziona, ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu kijiji kizima wamekwisha kuchimba mitaro, sasa wako wanalaza mitaro na wanafukia.
Na kwa mtazamo wako, namna unavyoona ujenzi unavyoendelea mpaka hivi sasa, tenki lilipofikia hapa, msingi huu wa tenki umefikia asilimia ngapi kukamilika?
Bado asilimia kubwa sana, kwa sababu bado unaona tunajenga msingi wa tenki. Lakini kama tumejenga msingi wa tenki unaona uko zaidi ya mita 5. Zimebaki mita 3 ili zitimie mita 8. Sasa ninashindwa nini kuambia wananchi kwamba muda sio mrefu wananchi wa kijiji hiki wanaanza kutumia maji.
Mi kwa jina naitwa Edina Julius. Kweli namuomba Mungu, tunashukuru ametuletea maji diwani wetu. Kweli tulikuwa tuna shida ya maji, ila kwa sasa tumeona kweli ametutendea kitu kizuri kweli. Kweli tunamshukuru Mungu.
Naam, serikali unaiambia nini kwa huu mradi ambao mkubwa unaotekelezwa hapa kwenye kata hii ya Nyamiaga?
Serikali kwa kweli tunaweza kuwapongeza sana, maana wametenda kitu kizuri. Maana tulikuwa tuna shida ya maji, Tulikuwa tunalilia maji kweli, yani ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji sana.
Kwa kitendo hiki ambacho kimefanywa na diwani kwa ajili ya kuwasogezea mradi huu wa maji, unamwahidi nini wewe mama pamoja na wamama wenzako?
Tunamwahidi kwa kweli, yani aendelee hivyo hivyo, awe anatusaidia sana kwa kitu ambacho tulikuwa tunahitaji, awe anatusaidia.
Kwa majina naitwa Zedek Herman Makoba, ni balozi wa eneo hili.
Unazungumziaje mradi huu wa ujenzi wa tenki la maji?
Kwa kweli, jambo la kwanza napenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza kilio cha Wananyamiaga kushirikiana na diwani wetu.
Mradi huu utawasaidia vipi katika swala la maji?
Awali yote kijiji cha Nyamiaga na maeneo jirani tulikuwa tuna uhaba sana wa maji. Ila kwa mradi huu unaoendelea, nahisi dalili zinazoonekana miaka ijayo wananchi wa kata ya Nyamiaga watanufaika sana na mradi huu wa maji.